Mjomba hanaga hela kabisa, ajenda shule, hanaga hela, mwongo mwongo, maneno mengi. Anko lazima aende shule, anaishi vizuri. Yani anko kanyoka. Anko shika baba, hebu njoo. Unasoma darasa ngapi? Sita. 5,000. Mjomba sasa. Mjomba Abdul, shikamoo. Njoo njoo kwanza matokeo yako. Njoo. Nimeambiwa una feli feli sana wewe. Sikununuli baiskeli. Yaani anko anaongea vitu vya kukatisha katisha tamaa tu. Sikununuli baiskeli mimi. Huyo ndo mjomba. Na mjomba ndio wale watu ambao anaumwa kijijini anakuja kujitizamia nyumbani, utazani kwenu ndo kuna kioo. Na mjomba ana tabia kishafika kwenu, kuna wageni mimi siwapendi. Kwanza anachukua taulo lako bila kukwambia. Akishalichukua taulo lako anaenda kufuata sendozi zako unazozipenda. Unajua kuna sendozi fulani unaziosha mpaka na mswaki pembeni. Zinang'aa, alafu kitembea zinagusa huku. Alafu anko huyo mjomba miguu yake imekatika katika, unaweza ukaficha hata 10,000. Na kama atalala kwenye neti lazima achane, yani ana viwembe tosha anatembea navyo. Anaitwa mjomba Topaz huyo. Huyo mjomba tabia yake mbaya zaidi ambayo mimi siipendi na anazo, taulo analivalia hapa kama lake, alafu anakuwaga wafupi. Sasa apige mswaki. Unajua mswaki tuna meno. Meno anakuwaga 32, wapo wale watu wana meno 90. Mungu kawaumba, wapo wengine wana meno 4. Sasa mswaki, kwa nini mdomo unatoa harufu? Mdomo unatoa harufu sio kwenye meno, kwenye ulimi. Ulimi ndio kiungo pekee chenye maji maji. Hapo tumeelewana? Au mnavyo vyenu? Mimi nilivyofundishwa topic ya reproduction, ulimi ndio kiungo chenye maji maji pekee. Sasa unavyokula chakula kinapita kwenye ulimi, kwa hiyo lazima upige mswaki, unasafisha ulimi na unasafisha meno kwa ndani na kwa nje. Mjomba anapiga vizuri tu, anko anakuja kwanza ye kikombe chochote anaona kopo tu la kupiga mswaki. Chukua kikombe, anakwenda kwenye dirisha la mtu. Kelele za nini? Wewe ingekuwa usafishe mdomo. Hizo kelele zinatoka wapi? Unaweza mjomba huyu sasa anajiua. Dirishani kwa mtu hapo. Mimi nataka nilale. Hizo kelele zako, alafu umekuja tu nyumbani. Sasa mimi majirani utaniacha nao. Naishi nao kwa amani. Wewe umekuja kufanya hicho ulichokifanya kinanishushia mimi nini? Heshima. Sasa ukimtoa mjomba, hakuna mgeni ambaye anatia aibu kama wewe una gorofa afu yeye kaja, wewe umeenda kazini kumbe anauza mkaa. Mpaka jirani kwambia, bwana vipi? Naambia poa. Unauza mkaa? Mimi? Mbona umeondoka? Yeye anauza mkaa huku. Ila jamani, hakuna raha kama kuwa na mpenzi ambao wako mapacha. Naambieni ukweli. Yaani mimi ningekuwa pacha wa kiume, mngenikoma. Namwacha mpenzi wangu naenda kwa mpenzi wa Kulwa. Sinajifanya mimi. Mimi wangu namwacha naenda kumchosha yule. Wanafanana. Ukikamatwa sasa. Naanza, kwani wewe? Mimi nijua, mimi sijui. Ni mnafanana. Unaona? Hata passport size zenu ziko sawa nini? Kwani imekuwaje? Au shemeji, kitu kingine kibaya, shemeji anavyokutaka. Kuna mawili. Huyu yuko serious au katumwa? So unaweza ukamkubalia, kumbe umeingia kwenye mtego. Lakini kingine zaidi ninachokipenda kwa kina dada, kuna muda unakuwa uko macho usiku ila maziwa yamelala.